Wa West TV.
Wana Yanga wamekuwa bora sana katika michuano hii ya kimataifa, yaani klabu bingwa barani Afrika, na kuifanya kufuzu katika hatua ya robo fainali, ingali bado wana mchezo mmoja mkononi, na mchezo uliosalia ni National Al Ahly kule Cairo, Misri dhidi ya Yanga. Manake Yanga atakwenda kumalizia kampeni yake katika ardhi ya ugenini. Lakini pia ubora wa Yanga msimu huu umeifanya bana kuvuna alama kadhaa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ikivuna alama zake 6, ikivuna alama 7, huku alama moja ikivuna katika ardhi ya Nigeria huko mbele ya Medeama, huku ikipoteza mchezo mmoja mbele ya Belouizdad kule Morocco kwa goli 3-0, lakini wakaja kulipa kisasi katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, wao wakawapiga goli 4-0. Huo ndio ubora wa Yanga msimu huu. Lakini pia ukizungumzia ubora wa Yanga tena msimu huu, huwezi kuacha kuzungumzia mchezo dhidi ya National Al Ahly, mchezo uliopigwa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Yanga alitanguliwa goli 1-0 dhidi ya National Al Ahly, lakini baadaye Pacome akaja akasawazisha na kuwa 1-1. Kilichobaki ni kwenda kumalizia hatua ya makundi huko Cairo nchini Misri, ambako Yanga atakwenda kumalizia mchezo wake dhidi ya National Al Ahly. Kuelekea mchezo huo sasa, Yanga wameshafuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo watakwenda kucheza mchezo huo wakiwa hawana pressure, lakini pia wakihitaji heshima ya kuongoza kundi. Kwa hiyo Yanga pia atakwenda kupambana zaidi na zaidi, angalau apate ushindi au hata draw ili kujihakikishia nafasi yake ya pili katika mchezo katika kundi hilo. Akishinda ataendelea kusalia nafasi ya pili, lakini akidraw ataendelea kusalia nafasi ya pili, lakini akishinda atakuwa nafasi ya kwanza, yani juu ya National Al Ahly, kwa sababu Yanga kwa sasa ana pointi 8, lakini National Al Ahly yeye ana pointi 9, wote wakiwa na magoli wakiwa na faida magoli 2-2. Kwa hiyo Yanga akishinda atakuwa na alama 11, lakini Ahly akishinda yeye anakuwa na alama 12. Kwa hiyo hapa mchezo wa mwisho watakuwa wanaenda kupigania vita nani aongoze kundi hilo, nani aongoze kundi hilo ambalo inaonekana ni kundi ambalo wengi walitabiri kwamba Belouizdad pamoja na National Al Ahly watakwenda katika hatua ya robo finali, lakini Yanga amepindua meza, kampiga Belouizdad goli 4-0 na kujitengenezea nafasi, kujitengenezea mazingira mazuri ya yeye kufuzu katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika.